Haya, Joshua Mutale zungusha na mpira juu kwenye nafasi, Shamu! Leteni fimbo halafu sogeni mbali kabisa, Simba wanachapa. Chamou Karaboue anafungua akaunti yake ya mabao, bao la kichwa. Jonathan Nahimana, juhudi zote zimeshindikana kwa kwenda kugusa ule mpira. Joshua Mutale Budo, in swing corner ile. Chamou Karaboue, macho yote yakiwa wazi, anatazama mpira ulipotoka, anainama kidogo mno, kimo cha ndama kwenda kufuata ule mpira na kwenda kuandika bao kwa Simba. Aliruka akaruka tena, lakini alishindwa kufika Jonathan Nahimana. Simba wanatangulia. Mechi iliyopita Rushine De Reuck, na mechi hii ni Chamou Karaboue, wote combination kwenda kufungua kaunti ya mabao kwa Simba. Namna gani ya kusimama wakati Joshua Mutale alitoa assist kwa bao la Shamu, lakini Neo Maema yuko kwa karibu zaidi. Unazungusha ule mpira na Maema kwenye nafasi, Rushine! Rushine De Reuck anaandika bao la pili kwa upande wa Simba. Defender kinara kwa mabao kwa sasa, aliuvizia ule mpira ambao unamfanya Selemani Matola apige makofi. Sipige makofi utachoka, mikono itauma. Rushine De Reuck, Afrika Kusini kwa Afrika Kusini. Mamelodi wa zamani ndio Simba wa sasa. Neo Maema alizungusha ule mpira nyuzi 180, mpira ambao unamkuta Rushine De Reuck kwenye nafasi, anakwenda kugusa kwa umaliziaji wa kistriker kabisa ule mguu wa nje anaubindua tu, mpira unakaa vyema na kwenda kupokelewa na nyavu kiurahisi. Simba 2 Namungo 0. Watalii bora yule Daudi Morel. Haya, Selemani Mwalimu. Selemani! Kwani amefanya nini Sele? Watu kibao wanamshangilia. Selemani Mwalimu anafunga bao la tatu kwa Simba. Pasi nzuri ambayo yeye mwenyewe alipambana kuchukua ule mpira. Makosa kiulize Daniel Emo. Alimweka chini Hussein Kazi, akampa godoro, akamwambia hii ndio kazi ya mwalimu, kwenda kuwaongoza wengine pia. Selemani we anatema mate kushoto, anafikia kulia. Hussein Kazi akadondoka chini na kwenda kuandika bao la tatu. Shangwe mpaka kwenye benchi kwa Veron Selemani Matola.